Kwenye nukuu ya mitandao tofauti tofauti, kwa mtandao wa Twitter na mtandao pia ambao sasa hivi umekuwa ukiendelea kudiskasi ishu na harakati nzima zinazokaribia kuelekea katika uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Sasa ikatokea mada ambayo pia kwa baadhi ya wananchi na wadau ambao wamekuwa wakifuatilia vizuri siasa na wakiangalia pia mwenendo, basi wakaweza kumwongelea mwanamama mwanaharakati Ummy Mwalimu ambaye pia aliweza kutolewa katika ida ya afya. Hivi watu bado wakiwa wana hamu na kutamani kuweza kuona pia kama itawezekana na kama itambidi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama pale atakapoona pana uhakika na pana mwanya wa Ummy Mwalimu kuweza kuset up na kuweza kutulia katika kitengo kingine, basi unaambiwa kwa wale wadau wa kisiasa bado wana uhitaji mkubwa sana na Ummy Mwalimu ambaye sasa hivi yani kikauli ya kimtaani unaweza ukasema kwamba yuko benchi, lakini still bado yupo kwenye airtime ambayo hatuwezi kujua kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amiri jeshi mkuu ana mawazo gani na pia ana fikra gani ya kutaka kumweka katika kitengo gani, kwa sababu tayari katika ile wizara ya afya Ummy Mwalimu hatuko naye tena, na watu wakitamani aweze kurejea katika sekta ya upande wa elimu ambapo wanaamini kwamba aliweza kufiti vizuri na alikuwa katika idara bora zaidi ambayo yeye kama yeye Ummy Mwalimu alikuwa anaiweza. Kwa hiyo watu wamekuwa wakidondosha pia mawazo yao tofauti, na kwa sisi kazi yetu ni kuwasilisha mawazo, maoni na kile kinachozungumzwa katika mada tofauti tofauti zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Hii kama kawaida ni Hatuboy Media. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni kutoa ushauri wako, maoni yako, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.